Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema utoaji wa elimu bora kwa Watanzania ni moja ya vipaumbele vya nchi katika kuleta maendeleo na kufikia malengo ya Milenia 2025, Elimu kwa Wote EFA na Mkakati wa Kupambana na Kupunguza Umasikini Tanzania MKUKUTA. Majaliwa amesema ili kuweza kufanikisha malengo hayo wanahitaji sekta hiyo kuwa bora, imara, inayokidhi mahitaji ya jamii kwa kuwapa vijana maarifa na ujuzi wa kukabiliana na matatizo ya kijamii, kitaifa na kimataifa. Ameyasema hayo Machi 29 wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana parokia ya Ikwiriri mkoani Pwani na kuipongeza parokia hiyo kwa kubuni mradi wa ujenzi wa shule.
Kulikuwa na mfumo wa utoaji elimu ambao tunamhusisha mtoto wa kike, lakini tumegundua kwamba ziko changamoto nyingi sana ambazo zinamkabili mtoto wa kike. Moja, tumegundua hilo kwa sababu kuna ongezeko kubwa la mdondoko wa wanafunzi. Mdondoko maana yake wanafunzi wanaoanza masomo sio wanaomaliza, na hawa ambao hawamalizi idadi kubwa ni wasichana, iwe ni shule za msingi au sekondari. Ziko sababu nyingi. Nyingine ni sababu za mazingira, umbali wa shule, na ndio kwa sababu tumesema shule zijengwe jirani. Lakini la pili ni utoro tu wa kawaida ambao mwanafunzi mwenyewe anaamua, au utoro ambao unatokana na matakwa ya wazazi. Na kwenye wazazi huku ni pale ambako mtoto analazimishwa kuozeshwa, pale mtoto analazimishwa kufanya kazi ambazo hazilingani na umri wake, au vishawishi njiani huko anakopita vinamfanya mtoto ashindwe kuendelea na shule. Wakati mwingine pia hata hali ya kimaumbile kwa sababu ya kukosa miundombinu muhimu ya kumwezesha mtoto kubaki shule. Haya yote serikali inayafanyia kazi. Lakini pia tumetunga sheria kali sana kwa yeyote atakayekatiza mwenendo wa taaluma ya mtoto wa kike. Kwa wale wote wanaojihusisha kukatiza elimu ya mtoto wa kike, iwe ni kwa kumchumbia, kumuoa, kumpa mimba, serikali imetengeneza sheria kali sana, na Wanarufiji, mbunge wenu ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya sheria ambayo alisimamia sheria hii kutungwa, ambayo inasema yeyote atakayehusika katika haya kumkwamisha mtoto kwenda shule, wabunge wameridhia kwa sauti moja, mtu huyo afungwe miaka 30 jela.